اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, tunaendelea na kitabu cha Fiq'hul Muyasar na tumefikia kwenye tunazungumzia kitabu Tahara ambapo kwamba ni babu thalith. Tunazungumzia namna ya kukidhi haja zetu, kwenda kujisaidia na adabu zake. Tumefikia kwamba namna ya kutoelekea kibla wala kukipatia mgongo kibla ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu ambaye kwamba atakuwa amejenga nyumba yake na akajaribu choo cha nyumba yake kisielekee kibla wala kisipatie mgongo kibla kwa sababu ya kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atamjaza kheri na atamlipa kwa kule kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa itakuwa umejenga pia, usione kwamba wewe utakuwa umefanya makosa ama umepata madhambi, kwa sababu kutakuwa umeziba, hakuna kuelekea kibla, kwa sababu itakuwa kuna kitu kimeziba, kama alivyoeleza Ibn Umar radhiallahu anhu alipokuwa anamjibu Marwan al-Asghar akimwambia kwamba innaha nuhiya an hadha fil fadai, haya yamekatazwa mtu kuyafanya makati ambapo kwamba ni mahali open, ni uwanjani, ni jangwani ama ni msitu, ni mahali ambapo kwamba hakujajengwa kitu. Kisha akiendelea akimweleza kwamba amma idha kana bainaka wa baina alqibla shay'un yasturuka fala bas, lakini kama baina yako na baina qibla kuna kitu kinakustiri, hilo halina tatizo, wallahu a'lam. Lakini kuacha kuelekea hata kama ndani ya nyumba yako ni aula. Na ukiwa uko ndani ya choo ndani ya nyumba yako na kumejengwa imeelekea kibla, itakuwa ni bora kufuata alivyofundisha pia Abu Ayyub radhiyallahu anhu, anasema faqadimna Sham, tulienda Sham, fawajadna marahidhu qad buniyat, tulipata kwamba vyoo vimejengwa. Vimejengwa vipi? Buniyat nahwa al-Kaaba, ikawa vinaelekea al-Kaaba. Tulifanya nini sisi? Fananharifu, basi ilikuwa tukiegemea kidogo, ilikuwa kidogo tukibendi kidogo ili tusielekee direct al-Kaaba, wanastaghfirullah, na tukimwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ashabi kanujum, masahaba zangu mimi ni kama nyota, biaihi muqtadaitum ihtadaitum, yote ambayo mtamfuata mtaongoka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapatia lesson, amewapatia ruhusa, amewapatia license hao masahaba zake ya kwamba wote ni sawa, umfuataye utaongoka. Yani wewe ukiamua kumfuata huu uko right, ukiamua kumfuata yule uko right. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hii hadithi ya kwamba masahaba zangu ni kama nyota, wewe ukiamua kumfuata sahaba yoyote utanifikia pale nilipo mimi, ama utaongoka. Ni kwa mfano tuchukulie hawa watu wawili. Abu Ayyub Al-Ansari radhiallahu anhu anasema kwamba yeye anafundisha sisi ama anavyoeleza ni kwamba ukiingia kwenye choo, ukipata choo kimeelekea Al-Kaaba, wewe basi bendi kidogo tu, basi inharif kidogo tu, yani iwache usielekee direct, kidogo tu hivi mail kidogo tu wewe. Kwa mfano ikiwa ukikaa kwenye choo unaelekea mlangoni, basi kidogo elekea kwenye pembe, itakuwa Al-Kaaba iko mlangoni pale inaelekea, wewe elekea pembeni. Ukielekea pembeni kidogo itakuwa umeacha kuelekea ile Al-Kaaba ilivyokaa, utakuwa umefuata mafunzo ya Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Lakini pamoja na hiyo, ikiwa hutafanya utakuwa umeelekea vile vile ulivyoelekea, lakini kuna satri imekustiri baina wewe na Al-Kaaba, utakuwa umefuata mafunzo ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akisema, amma idha kana bainaka wa baina al-qibla shay'un yasturuka fala bas, hamna tatizo ikiwa umejua kwamba kuna kitu kimekuziba, hamna tatizo, utaamua mwenyewe, utakaofuata itakuwa sawa. Hapa yote ni kutuonyesha kwamba Uislamu ni dini nyepesi. Uislamu Hauwezi, na Uislamu hauwezi kufanyia mtu mambo ikawa ni magumu. Haiwezi kumwamrisha Uislamu madamu al-kibla ama kichoo kimeelekea Al-Kaaba basi kivunjwe kwa sababu kule kuelekea Al-Kaaba. Ndio maana ukaikiwa kwamba madamu umekistiri basi hapo hamna tatizo. Masala ya tatu ambayo kwamba tunaizungumzia ni ndio ambayo kwamba mada ambayo kwamba tunaendelea nayo sasa ni sunna ambazo kwamba zinapendezwa mtu kuzifanya akiwa anaenda chooni. Ma yusannu fi'luhu lidakhil al-khalai, vitu ambavyo kwamba ni sunna vinapendezwa na ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mtu akienda chooni, akienda kujisaidia avifanye, ni mingi sana. Mmoja kabisa katika kitabu hichi maulama wanatueleza kwamba yusannu lidakhil khala qaul, wakati inapendeza ni sunna kwa mtu ambaye kwamba anaenda chooni ama anaenda kujisaidia aseme maneno ambayo kwamba anakuja bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Yani ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati unaingia chooni useme bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ukiingia chooni usisahau kuomba hii dua, kwa sababu hii dua ni kumwambia Mwenyezi Mungu akulinde na wale mashetani walioko chooni. Sasa wakati ambapo kwamba utakuwa umeingia chooni vile utakavyo wewe bila hizi vitu, ikitokea la kutokea jilaumu mwenyewe, kwa sababu umeacha kutafuta dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeacha kusiki refugee kwa ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeacha kumwambia Mwenyezi Mungu nilinde hapa mimi ninapoingia. Likitokea la kutokea ni wewe mwenyewe utajilaumu. Kwa nini tupate shida na Mtume sala ametufundisha wakati unaingia kwenye kujisaidia wewe tupiga bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kisha uingie, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko na wewe na anakulinda. Pamoja na hiyo usipoomba Allah atakulinda, lakini usipolinda ama ikitokea la kutokea itakuwa wewe umejitakia mwenyewe, lakini ni aula ujilinde na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujilinde kutokamana na hao mashetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia hiyo dua ama atakupatia ulinzi ambao kwamba utakuwa uko pale ndani. Na wakati ambao kwamba itakuwa mtu ametoka, wakati ukiingia umeomba hiyo, na ukimaliza sasa wakati unataka kutoka unasema ghufranak. Ukiingia unasema bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith, na wakati unatoka unasema ghufranak, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ghufranak. Kwa hivyo la kwanza kabisa unaomba dua ya kuingia, na wakati wa kutoka unaomba dua ya kutoka. Na katika sunna zingine ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha tukiingia kujisaidia ni takdim rijlul yusra inda dukhuli, kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia chooni, walyaminu inda alkhuruji, na mguu wa kulia wakati wa kutoka. Na katika sunna zingine ambazo kwamba tumefundishwa ni kwamba wa alla yakashifa auratahu hatta yadnuwa min al-ardhi. Vitu hivi muhimu tuvishike. Cha kwanza, ukiingia kujisaidia, ukiingia chooni, ukiingia mahali ambapo umeenda kujisaidia, kitu cha kwanza unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ya kwanza. Ya pili, takdim rijul al-yusra, kutanguliza mguu wa kushoto wakati unaingia. Ya tatu, usiinue, usifungue uchi wako kabla haujafikia karibu na mahali ya kujisaidia, kabla hujakaa pale chini. Usianze kuvua suruali na wewe umesimama, ama usianze kuvua kila kitu na wewe hata hujaingia kwa choo. Ni sunna unafanya ukiwa uko pale karibu na kukaa wewe, huku unavua huku unakaa. Na sunna ya nne ni ukimaliza kujisaidia wakati unatoka, unatoka kwa mguu wa kulia, unatanguliza wa kulia. Ukiingia unatanguliza wa kushoto, ukitoka unatanguliza mguu wa kulia. Na dua ya kutoka kujisaidia ni ghufranak, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisema ghufranak. Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na si kwamba ni sunna tu sisi maana tunaitikaja kwamba madamu ni sunna ni sunna tu, la, haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ambapo kwamba utakuwa unapata thawabu ukifanya, na pia utakuwa unapata dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa umeingia chooni. Ukiwa unajisaidia na kwamba mahali ambapo kwamba unajisaidia wewe, ikiwa ni jangwani na si chooni, labda si nyumbani, ni jangwani, basi inapendezwa, yustahabu lahu al-ibadi, kuenda mbali. Yani mtu akaja, hata kama mfano tuko sehemu ambazo kwamba sisi ni maskini, tuko sehemu ambazo kwamba labda hakuna vyoo, tuko sehemu ambazo kwamba tunajisaidia msituni, basi itabidi iwe kwanza kabisa tunaenda mbali, unajisaidia mbali na mahali ambapo kwamba watu wanaishi, wal ististari, na pia kujistiri. Yani inapendezwa, ni sunna, ni katika vitu ambavyo kwamba mtu anaadvisiwa kufanya. Hivi ndivyo alikuwa Mtume sasa akifanya. Yani al-ibad, unaenda mbali kabisa na mahali ambapo kwamba watu wako, wal ististar, unajistiri pia basi ili watu wasikuone. Hadithi imepokewa na Jabir radhiallahu anhu, anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, tulikuwa tumetoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuna wakati mmoja tulisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yati alburaza hatta yataghayyaba fala yura. Ilikuwa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam haendi chooni, yani haendi kujisaidia mahali kokote, hata yataghayyab, mpaka awe amepotea machoni mwetu, fala yura, mpaka awe haonekani. Jabir radhiallahu anhu katika hadithi hii anajaribu kutueleza kwamba hii ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akijisaidia anaenda mbali, mahali ambapo kwamba si nyumbani, hakuna vyoo, basi utapata mtu anaoga, anajisaidia, anafanya shughuli zake, wewe unamuona pale amekaa paruanja. Umetoa wapi mafunzo hayo? Labda uwe si Muislamu tu ndio hujui, lakini kama ni Muislamu, hata tabia ya kibinadamu kuna vitu fulani ambavyo viruhusu. Utaogaje mahali ambapo kwamba watu watakuona? Kisha Mungu atustiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha katika hadithi hii ya Jabir radhiallahu anhu, Jabir anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarihi wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la ya'ti alburaz hatta yataghayyaba fala yura, mpaka awe yuko mbali, haendi chooni, hajisaidii mpaka awe ameenda mbali na haonekani, ndipo wanapojisaidia. Mpaka hapa ndugu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hichi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa fadhila zake, tuombe tukutane vipindi vinavyokuja tupate kuelezana zaidi kuhusu Fiq'hul Muyassar. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.